Karibu tena katika kipindi cha pili ama sehemu ya pili ya somo ambalo nilishaanza kufunza aina sita ya chakula ambazo haupaswi kula, maana wachawi wanatumia kuweza kukushambulia. Kuna aina sita ya chakula ambao wachawi wanatumia kuweza kushambulia maisha yako. Hizi chakula ni hatari sana, haupaswi kupuuza. Hivyo Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupata channel hii, ningekusihi ukaweze kusubscribe kwa channel hii. Tusaidie kuwafikia wengi, tusaidie kuwafikia wengi, na Mungu wetu ataenda kukubariki. Pia unaweza ukasupport channel hii ama Ndoto TV kwa sadaka yako ama kwa chochote kile Mungu anaweza kuweka moyo wako ama kuweka mzigo kwa moyo wako, utabarikiwa. Sasa nilimaliza na pointi ya pili ama chakula ya pili, chakula ambao ni najis, na nikaweza kuguzia. Sasa sehemu ya pili tunataka tuangalie, nitakupa pia aina kama mbili au tatu ya chakula, kisha tutaendelea tumalizie. Sasa chakula cha tatu ambacho haupaswi kula, chakula cha tatu hupaswi kula ni chakula ambacho ninakiita evil eye food, chakula ambacho ni mbaya, kimeandaliwa na mtu ambaye ana shida nawe, ana kijicho nawe. Tuko pamoja? Sasa evil eye food ni chakula ambacho umeandaliwa na mtu, ama wacha niweke kwa njia rahisi, chakula cha kijicho ni chakula ambacho kimeandaliwa na mtu ambaye ana kijicho nawe. Huyu mtu ni mtu asiyependa mafanikio yako, ana wivu nawe. Anaweza kawa ni mtu wa familia, anaweza kawa ni maybe rafiki yako, anaweza kawa ni mke wa kakako, ama ni hata labda pia ni jirani unamfahamu. Yani huyu mtu kabisa unamfahamu, huyu mtu ana shida na mimi, hanipendi ninapoendelea. Chakula kama hii ni hatari. Kwa lugha nyingine, ni mtu asiyekuwa na raha anapokuona. Ana raha kabisa anapokuona. Nilimuona huyu kijana, nimemwombea, ameenda nyumbani, kumbe mke wa mjomba hampendi na anafahamu kijana. So alipopewa chakula kala, akapatwa na hiccup. Sasa sijui hiccup tutahitaji kwa Kiswahili ni kama kuteuka, kitu kama hicho. So jamaa akawa ameshikwa na hiccup, kumbe ile hiccup inaweza ikaua. Kwa siku tatu afya yake ikadhoofika, ikabidi anipigie simu nimuombee, ndivyo alipona. Kuna watu wana kijicho nawe, kuna watu hawana raha na mafanikio yako. Mtu kama huyu usile chakula anachokiandaa, usile chakula ambacho amekuandalia, kwa sababu ni hatari. Huyu mtu hapendi upenyo wako maishani, hapendezwi na vile unavyoendelea. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini kiroho kila wakati. Kwa sababu gani? Anaweza kutumia kile chakula kuharibu maisha yako. Sikiza, tunaambiwaje kwenye Biblia? Tunaambiwaje kwenye Biblia kitabu cha Mithali 23. Mithali 23. Mithali 23 inasemaje? Oh, thank you Lord. Inasema hivi, mstari wake wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: usile mkate wa mtu mwenye husuda.
Amen. Mtu mwenye usuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Kwa hiyo huyo mtu chakula chake ni cha anasa, hata apike chakula kitamu aje ni cha anasa, sababu ni mtu asiyekutakia mazuri. Alafu anasema mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, kwa sababu nafsini mwake anakuchukia, hivyo ndivyo alivyo. Chochote anachokupa kimetoka kwenye moyo wa chuki, hakupendi, anaweza kukuua. Anasema ndivyo alivyo, akuambia haya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Umesikia? Akwambia haya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Amekuandalia chakula, moyo wake hauko pamoja nawe. Huyu mtu anakuua. 8, tonge lile ulilokula utalitapika. Umesikia? Hawi nawe kwa chakula, ila sasa tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Kumbe ndio maana ile muda tu ulikula ile chakula, ukarudi kazini, biashara ikaharibika, amani ya ndoa ikaisha. Yaani ulitapika kilicho chema. Tonge lile ulilokula kwake utalitapika. Sasa unatapika baraka zako, unatapika utajiri wako, unatapika ndoa yako, unatapika kazi yako, kilicho kizuri unakitapika, unabaki na mabaya. Wewe unacheza, wewe unacheza. Umesikia? Umesikia leo maandiko? Sio kila chakula utakula, sio kwa kila mtu utakula. Huu mtu unajua kabisa ni adui wako. Huyu mtu unajua kabisa na kijicho naye, ni mtu msuhuda, ni mtu asiyekupenda, alafu unakula chakula chake. Mimi husema hivi, andalia adui wako chakula ale, lakini wewe usile chakula amekipika. Wewe unaelewa kabisa mke wa mjomba hakupendi. Eh? Hakupendi, alafu unakula. Ukienda kule unakula. Mamako amekuwa akikwambia usile kitu kule, usinywe, wewe sio mtu mzuri. Unasema haya ni mambo tu, ni upuzi, ni imani tu. Hii mambo tu ukiamini na kwa hivyo acha ujinga. Ni sawa na wewe kusema shetani hayupo. Hati ukiamini ndiyo inakuwa. Nisikize, tamko hilo umetamka lenyewe linaonesha ulishafungwa. Unasikia mtu anasema mimi siamini hivyo vitu. Ukiamini ndivyo inakupata. Nani alikwambia? Maisha ni spiritual, maisha ni kiroho, sio kimwili unavyofikiria na vile unavyoona. Jana nimeombea huyu binti, ameanza biashara tu ya kuuza matunda, ghafla tu miguu imeanza kuuma, hawezi kanyanga chini asubuhi. Kwa nini asubuhi? Asiende, asiondoke kwenda kufanya biashara, na ameokoka. Alafu anasema vitu vya kuamini. Tunapigana dhidi ya falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa kiroho. Vita vyetu sio ya mwilini. Umesikia? Hilo tonge ulilokula, tonge lile ulilokula kwa huyu mtu utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Ndio maana hauna kitu leo. Pesa ilikupotea, mambo mazuri yalikupotea kwa sababu ya chakula. Be careful. Esau kwa Biblia alikuwa na hatima nzuri, birthright yake ilikuwa nzuri, maana mzaliwa wa kwanza, lakini alicompromise kwa sababu ya chakula. Yakobo akamwambia, nipe nani supu, ndengu yako, chakula chako. Na mimi Esau akamwambia, mimi nataka unipe uzaliwa wa kwanza, alafu nitakupa chakula.
maana alikuwa na njaa. Imagine yeye aliona ni jambo tu la kawaida, sasa itawezekanaje? Kumbe maisha ni kiroho. Yakobo hakuwa mjinga akimwambia mimi nataka unipe niwe mzaliwa wa kwanza alafu nikupe chakula. Yeye aliona hakuna kitu kama hiyo. Ndivyo alipochukua chakula, kutoka muda huo aliacha kuwa mzaliwa wa kwanza, maana maisha ni spiritual. Alikuwa na hatima nzuri, chakula kilimnyang'anya hatima yake. Usicheze na chakula, chakula ni hatari. Usicheze na chakula. Chakula cha huyu mtu usile, maana ukila utapoteza yaliyo mazuri. Esau alipoteza hatima yake kwa sababu ya chakula, na alijaribu kupigana airudishe, ikawa ngumu. Alilia wakati babake amembariki Yakobo, alilia akawa na uchungu, anajaribu kurejesha maisha yake, ikawa ngumu, tayari ilishaenda. So chakula cha huyu mtu kitakufanya utapike kilicho kizuri na hutawahi kukirejesha tena. Umetapika mingi. Chunga, be careful. Kuwa mwangalifu, mwana wa Mungu, kuwa mwangalifu kabisa, usicheze na chakula cha hawa watu. Amen. Ina maana unapokula utatapika baraka zako. Chakula cha nne ni chakula cha watawala, chakula unachopewa na mtawala, chakula unachopewa na kiongozi. Ukisoma Mithali 23 mstari wa kwanza inasema, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Hiyo inataka discernment. Chakula cha hawa watawala. Jana nilikuwa natafakari somo hili nikiwa kanisani, especially wanasiasa. Muda huu tunapoingia, watu wanakuwa katika nchi nyingi, mambo ya campaign, siasa na nini. Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu wanapokupa vyakula, wanapokupa hela, kuna kitu wanakifanya. Zile vitu wanavyofanya, kumbuka, wengine sio wote, but asilimia kubwa ya watu ni washirikina. Wanatafuta nguvu zao, utawala wao kwa nguvu za giza, kwa wachawi, washirikina. Sasa unapata kwamba unapokula kile chakula cha hawa watawala, wanakuinitiate, wanakamata nyota yako, wanakamata hatima yako, wanakufanya mjinga. Na hii ndio sababu katika kipindi cha uchaguzi unakuta watu hatuwachagui viongozi wanaofaa kufanya kazi, wale ambao wako na uwezo wa kufanya kazi hatuwataki. Wale ambao unaona tunawachagua, watu wengi wanachagua ni watu ambaye kwa sababu wamekupa pesa kidogo. Auangalii huyu mtu ana faida gani kwa jamii. Wewe unaangalia alichokupa, kile alichokupa. Mama, ulipewa kanga, ulipewa mchele, ulipewa maharage, sukari. Hiyo imetumika kukufunga, unapoteza maendeleo, hautapata maendeleo. Eneo lile halitaweza kujikuza kwa sababu kile mlichopewa na huyu mtawala kimewafunga. Sasa eneo hilo linabaki nyuma miaka yote, kwa sababu walio wazuri hamuwataki na mnabadilishiwa kupitia vyakula. Unasikia mumeitwa kwake, amechinja, mnaenda mnakula. Anachinja, anawapa nyama, mnaenda mnakula. Chunga sana, unahitaji kuwa na macho ya kiroho, unahitaji discernment. Unasikia huyu mtawala, huyu mtu amewaita kwake, na ndio maana unaona wakati mwingine sio kila sherehe wanapeana vyakula bure, unaenda unachukua. Kuwa mwangalifu wewe. Kuwa mwangalifu. Oh, ni sherehe fulani, wacha twende, ni sikukuu fulani, wanapeana vyakula, unaenda. Chunga, chunga wewe, chunga. Vyakula vingine vimefanyiwa ibada.
Sasa unapokula chakula, lile chakula ama kile chakula, ushafungua mlango. Wakati wote wanataka kafara, ni rahisi sana wewe ufe, maana una kitu chao, una agano na wao kwenye mwili wako. Hawa watu ambao tunawaona hawa, kwanza wanafanya kafara, wanafanya ibada kabla. Nimewapa kwenye kipindi kilichopita, mama hapa Kenya amepatikana anakojolea mchuzi, ana hoteli. Wanaume huko nje ndio sasa baada ya kuja kutambua wanasema kumbe ndio maana chakula mama fulani kitamu. Mnapumbazwa. So kuwa mwangalifu na hawa watu. Mithali 23 mstari wa kwanza ambao tumesoma, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, muangalie sana yeye aliye mbele yako. Mstari wa pili, tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Unasikia? Alafu na mstari wake wa tatu, usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Wanakuwa na kitu fiche, ati yeye lazima awaite nyumbani anawaita huyu mjomba, huyu mtu anawaita nyumbani, kumbe ana hila yake. Sio kila sherehe ama kuchinjwa nyumbani unakimbilia. Lazima ujue huyu jirani nia yake ni nini, huyu mtu wa familia, huyu mtu wa ukoo, huyu baba mdogo huyu nia yake ni nini, baba mkubwa nia yake ni nini, ana nia gani, ni jambo gani hili ambalo ako nalo kila wakati lazima atuite. Wewe unafurahia tu kwenda ati kwa sababu amechinja mbuzi eh? Kuna kitu hila yake. Biblia inasema usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Huyu mfanyabiashara tunawafahamu wafanyabiashara wengine unakuta wanatoka wanaenda wanapeana vyakula, biskuti nini, baada ya muda fulani. Nyinyi mnafurahia watu ni wakarimu. Sikiza, ukarimu katika ufalme wa giza wamewekewa ni namba moja. Wanapaswa kuwa na hiyo wanaita charity. Wawe wakarimu kupeana. Sasa katika tendo lile la kupeana hivi vitu unanaswa. Unapewa vyakula unanaswa. Sio kila mahali utaitwa na hawa watu wakubwa, hawa watu matajiri, hawa watu mabwenyenye hawa, unaenda unakula. Kuwa sensitive. Nimetoka kuambia sensitivity na spirituality na discernment ni ya maana. Mambo haya matatu ukiwa na, yani kuwa makini Unakuwa makini kiroho, uko macho, alafu una roho ya kupambanua, unaweza ukaelewa ni roho gani inafanya kazi nyuma ya huyu mtu. Sawa sawa, haleluya. So wananasa watu kupitia vyakula. Kuwa mwangalifu, maana vyakula hivi ni mlango ambao inatumika kukukamata. Mungu akubariki sana. Tutaona sehemu ya tatu katika kipindi kijacho. Ni pasta wako Peter Shama Njihia wa Great Works International. Kumbuka kusubscribe tu, kumbuka kulike na hata kushare. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako. Hadi kipindi kijacho, shalom.